BABA LEVO ameamua kuingilia ishu ya NANDY kutokana na kile ambacho amekiandika leo kuachana WASAFI baada tu ya Gerard Hando kuongea vitu ambavyo vimemkwaza NANDY, na ameeleza mengi sana ambayo anadai kwamba WASAFI wamekuwa wakimfanyia. BABA LEVO amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kwamba punguza mdomo dada yangu, toa ngoma kali, acha mapambano na media itakutoa kwenye focus yako. Wewe ni msanii bora wa kike kwenye nchi hii, ila tangu uolewe umefocus kwenye ndoa na mtoto, so lazima watu watoe maoni yao. NANDY akaja kumjibu hapa, ameandika nikifocus na ndoa yangu kosa liko wapi? Kabla sijaolewa si ndo mliitisha interviews za kunitukana? Hebu waulize mabosi zako kwa nini mnaweza kutumia siku 4 kujadili cover la simu yangu, lakini nimetoa msanii wa kike hamjawahi kumjadili. Kuna mengine makubwa tu mmekuwa mkinifanyia nikakaaga kimya mpaka kupambania nikose vibali vya Nandy Festival Zanzibar, na wewe ulikuwepo. Kuna siku nitaongea, naomba mniache. Maoni gani ya kusema eti mtoto wangu hawezi kushawishiwa na NANDY? Hayo ni maoni au personal attacks? Kwani mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wake? Hajaishia hapo, sehemu nyingine amekuja kuongeza comment akisema kwamba alafu ngoma kali natoa tangia 2018, sio la kushauriwa hilo. So ni majibu ya NANDY kwa BABA LEVO baada ya yeye kuingilia hii issue ambayo kiukweli imekuwa story kubwa sana huko mtandaoni kwa namna ambavyo NANDY ameonyesha kuchukizwa, kukerwa, lakini pia kueleza mambo ambayo pengine hatujawahi kuyasikia. Hapa anasema kwamba WASAFI walipambana akose kibali cha Nandy Festival Zanzibar, au sio? Lakini pia anasema kuhusiana na issue ya wao kuzungumzia cover la simu, kama mfuatilia pia nimeona pia walikuwa wakiongelea kwenye kipindi chao, na anasema wametumia siku 4 kuzungumza cover la simu yake, lakini hawajawahi hata siku moja kumzungumzia msanii wake Yammy ambaye amemtoa na wala kuonyesha kusupport, ila tu anataka kuzungumza mambo mabaya ambayo yanamhusu NANDY. So ameongea kwenye ile story iliyopita, nimekuelewesha na nimekuwekea sauti zake hapa, umemsikia namna ambavyo analia, lakini pia anaumia kwa namna ambavyo anadai WASAFI wamekuwa wakimfanyia fitna na kutamani pengine ndoto zake zififie, mipango yake isiende na vitu vingine visiwe vizuri kwa upande wake. Amesema pia wamekuwa wakifanya interviews hapo nyuma za kumtukana na amewaita pia mara kadhaa kwenye matukio yake, lakini maajabu yake mbali na kuwalipa gharama za usafiri kwa maana ya wale watu wanaokwenda kukava matukio yake ama event zake, mwisho wa siku wanashoot na hawapandishi ama hawaposti kwenye peji zao za WASAFI, au sio? So ni baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza, na anasema kwamba kuna siku atazungumza mengine mengi sana ambayo amekuwa akifanyiwa na WASAFI. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Kama ilikupita kwenye story ya kwanza niliyoiweka hapa itakupa picha tumefikaje hapa, kwa nini pengine BABA LEVO anaandika hivi na anajibiwa haya ambayo umeyasikia kutoka kwa NANDY. Haya ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuja kwenye posti hii ya BABA LEVO. Asilimia kubwa watu wengi wamemshambulia sana kiukweli, kwa sababu inaonekana labda ameingilia issue ambayo ni very sensitive na angepaswa tu kukaa kimya, sio kila kitu kusema anaweza akakaa akatetea ama akatetea upande wake. Huyu anaitwa Isaac Ibrahim ameandika, na wewe unaitegemea mwanaume atafute ndo akupe, yani wewe na mwanamke mwingine hamna tofauti, acheni binti wa watu wapambane, mmeshindwa Tupac mnahamia kwa NANDY. Mwingine ameandika kuna tofauti gani kati yako na hao WASAFI? Wewe ni mfanyakazi, ungepaswa kukaa kimya tu, zaidi hapa unachochea huu ugomvi na kuiaibisha taasisi yako. Mwingine ameandika unamuonea wivu NANDY akiwa anyway, tusemamalizia hapa. Being 20 ameandika you are just the same person on the same media, inaweza kuleta negativity zaidi, ungeweza kutulia tu imo. Mwingine ameandika ila BABA LEVO wewe nawe kama umerogwa ka. Mwingine ameandika wewe na wewe unategemea mwanaume mwenzio msiu. Mwingine ameandika mlitaka awe hajatulia ili awe na ushawishi, punguzeni shobo nyie WASAFI. Mwingine ameandika wewe BABA LEVO ni mpuuzi tu kama wapuuzi wenzako hapo WASAFI, kichwa areji tu, mpua wako kama pulizo. Anyway, maliza maneno mazito sana hapa. Wewe mbona umefocus na uchawa, hutoi ngoma kali? Ilikuwa sio lazima kila sehemu utie neno. Wewe mwanaume punguza mdomo, waachie wanawake. Mwingine ameandika anyway, comments nyingi sana ni matusi hapa. Mwingine amesema nasemaje, kwetu sihami hadi wazazi waone aibu waondoke wao. Hii nchi haijulikani watu wanataka nini. Mwingine ameandika ni BABA LEVO siku akiambiwa atolewe mahali na Diamond atafurahi sana, maana du. Mwingine ameandika yani nakumbuka mwaka jana NANDY alivyokuwa anapambana na mziki wake huku na tumbo kubwa la kujifungua, na bado hapo maandalizi ya harusi at the same time, na bado ametoa nyimbo mpya toka ametoka kujifungua, halafu kuna mpuuzi anataka ushawishi.
Mwingine ameandika, kwa nini mnapenda kuwaonea wasanii ambao wanaonekana wana tofauti na WCB? Sijawahi kuona WASAFI ikisifia kitu cha NANDY, Harmonize au hata Alikiba. Yaani wao wanataka wasanii waonekane kutoelewana na WASAFI basi wawaongelee vibaya. Mbona Zuchu mwenyewe siku hizi amekaa kama hayupo? Ifika mahali muheshimu brand za watu. Wewe ni mtu mzima na unaelewa jinsi gani ilivyo ngumu kukuza brand, hasa inapotokea mtu mwingine anakuja tu kuongea ili mradi ionekane unaongelewa vibaya, inauma. Mwingine ameandika, wewe ndo ulikuwa nilikuwa nakuonaga una akili lakini kumbe bozi pua kama apartment. Du. Mwingine ameandika, huwezi kuona mabaya sababu na wewe ni mwajiriwa na hiyo media nyie ndo mlisababisha media zifungiwe na kutozwa faini kisa kuongea vitu visivyo na maana. Mfano kama wewe BABA LEVO uliwahi kusababishia WASAFI ifungiwe. Mwingine ameandika, bongo bongo, hakika fanya yako na ushinde mechi zako, maana wanaotamani ufeli ni wengi kuliko wanaotamani ufanikiwe, na mbaya zaidi ukifanikiwa bado unafanyiwa figisu ili uanguke njiani. Tumuogope Mungu, haya sio maisha. Watakie mema watu wengine na watu wengine na wewe kupata mema. Just keep it real. Mwingine ameandika, hata mimi nasoma comments kama wewe na komwe lako lilo nenda chini huko. Mwingine ameandika, wewe BABA LEVO umeongea point kubwa sana, tunapenda tumuone NANDY wa muziki. Sawa. Mwingine ameandika, msanii bora wa kike. Mwingine ameandika, BABA LEVO ungekaa kimya tu, sio kila kitu cha kutia domo lako kubwa. Mambo serious kama haya mnamfanyia ubaya dada wa watu, alafu unakuja hapa kuandika vitu visivyoeleweka. Wewe mwenyewe umekuwa unakula kote kote, kuna muda na kuona kwa NANDY, Harmonize. Anyway, BABA LEVO hajawahi kuonekana kwa Harmonize, sijui amechanganya mafaili maybe. Mwingine ameandika, Tanzania inahitaji wakina BABA LEVO kama milioni, hakuna unafiki kuambiwa ukweli ili kuongeza bidii. Anawaza chuki au ndo naye ana chuki na WASAFI, Zuchu ashikiki. Mwingine ameandika, wewe naye acha njaa kwenye mambo ya msingi, achaneni na dada wa watu, mnamfuatafata sana. Wewe BABA LEVO ulishiriki asipate vibali vya event yake Zanzibar, au nadhani watu hawajui? Pelekeni roho nyepesi kule na nyeusi, nyie si mko na Zuchu msanii wenu. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa wakiandika hayo ambayo wameyasikia kutokana na hiki ambacho BABA LEVO amekiandika. Asilimia kubwa watu wengi kiukweli hawajapenda na wanasema pengine BABA LEVO angekaa kimya, sio kila kitu cha kuleta uchawa, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia make sure kwamba umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Kununua mtandaoni sasa hivi ni simple tu. Creek Limited wamekuletea tovuti ya myshop.co.tz, jukwaa la wauzaji na wanunuzi wa bidhaa na huduma ndani na nje ya nchi. Utanunua TV na redio za kisasa, kompyuta aina zote, simu, printers, kamera, majiko ya umeme na bidhaa zote za electronics. Kwenye fashion, mavazi mbalimbali pamoja na viatu kwa wanaume na wanawake, iwe mashati, magauni, suruali, mikanda, mikoba na chochote kile. Au unatafuta furniture? Okay, kwa mahitaji ya nyumbani, ofisi au shule, tumekamilisha. Nunua viti, meza, makabati, vitanda na kadhalika. Delivery service ya uhakika, usalama na haraka. Jisajili katika tovuti yetu, ufurahie ofa na zawadi mbalimbali unaponunua kwa mara ya kwanza. Unaweza kupata simu, flash drive au TV ya inchi 43 bure. Tupo mtaa wa Nkuruma, opposite makao makuu ya LATRA, Posta, Dar es Salaam. Tupigie 0783743819 pamoja na WhatsApp namba 0693496380. Mitandaoni @myshop_tz.